Jina langu ni K Mziwanda na hii ni Uswazi Macho kwa Macho. Leo niko maeneo ya Tabata kwa Walabata, Uswazi kabisa kwa Waswahili wenzangu. Lengo na dhumuni nimekuja kukukutanisha wewe mtazamaji wa Times Digital, na kukutanisha na jamaa ambaye leo atakwenda kutumalizia chapati 10 akiwa na soda moja. Unataka kujua ni nani, atakulaje, atamaliza ama hatamaliza? Kazi ni kwako. Ikumbukwe tu unapewa shavu na Vodacom mtandao super ambao sasa hivi wanakuambia jimixie bando. Yeah, nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kazi ni kwako. Wanakuambia kifurushi chako bei yako. Kwa hiyo fanya hivyo. Nenda kachukue GB, MB, dakika za maongezi na vitu vingine kama hivyo. Tuanze tukamshuhudie mwana. Je, atamaliza? Hii ni Uswazi Macho kwa Macho. Yes bana, na hapa ndo maskani kwa wanangu ambako nimekuambia nitakuletea mshikaji ambaye yeye atamaliza chapati 10 pamoja na soda moja. Je, atamaliza? Kazi ni kwako mtazamaji wa Times Digital, kwa sababu hii ni Uswazi Macho kwa Macho. Oh, wanangu inakuwaje?
Shwari kabisa.
Mmepooza sana wazee baba. Inakuwaje?
Barida.
Hata bata mna sanda wanangu. Mbona kama hamna mzuka hivi? Bana inakuwaje?
Shwari
Show show.
Sure.
Kama kaa.
Kama kawa.
Mzee unaitwa nani?
K.
K. K Mziwanda kama mimi ama K?
Ah, mi K mawe.
K Mawe.
Yeah.
Sasa sogea tuelewane vizuri. K Mawe kivipi mzee? Tuelezee kidogo.
Ah, mikono ipo.
Mikono ipo.
Mikono inatoka.
Mzee unagonga vyuma kama kitu gani?
Jaribu uone.
Hii ndo Tabata, unaambiwa chokoza moto uone. Sawa wanangu, nimeambiwa maskani yenu kuna mwana ambaye ana uwezo wa kula chapati 10. Hivi ni kweli?
Ya, ni kweli. Ni kweli. Jamaa yuko vizuri, sio siri.
Chapati 10?
Hata 15 anaweza kaondoka.
Wazee?
Si wenyewe tunamkubali. So, na hii sio kwamba labda ni uongo, ni live, si wenyewe tushamshuhudia kila chapati hata 15, 12. Yaani kwake poa tu.
Yaani safi.
Yaani haina tatizo lolote.
Mshikaji ni nani? Ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni huyu.
Bwana mshikaji ni huyo hapa baba.
Huyu hapa. Bwana inakuwaje mzee?
Fresh sana tu babu.
Kama kawa. Bwana mzee, chapati 10 unaondoka?
Chapati 10 tunapiga yani zaidi ya hapo.
Chapati 10.
Zaidi ya hapo yani.
Una muda gani toka uanze kula kula hivi misosi?
Mimi mwanangu kwenye mipango hapa ya kula yani mimi kitambo yani. Mimi naweza nikapiga hata sambusa 10, 20 zinaondoka, maandazi 10 naondoka, chapati za maji napiga hadi 20.
Chapati za maji.
Yeah.
Mchele unaweza kula kiasi gani?
Kwenye wali hapo, so yani kwenye wali tusongee sana. Sahani mbili.
Ni mbili chache sana.
Sahani mbili tatu.
Hizo ndogo.
Lakini usio mchele kitumbo. Labda basmati ule mchele wa biriani napiga hadi 3 4.
Mzee hatari lakini salama. Tupo na mwana na nilivyokuambia nina chapati 10 hapa kwenye na tutazihesabia mimi na wewe, utakuwa shahidi wewe ambao unanitazama kupitia Times Digital, alafu tutajua tutafanyaje mimi na wewe. Tunataka tuhesabia naye pamoja hapa zimefika 10 ama hazijafika. Mzee baba, unaweza kuhesabu mzigo wako hapo mzee, kuanzia chapati moja mpaka ya mwisho. Twende kazi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Yeah. Chapati zipo 10. Kazi ni kwa mshikaji sasa. Mzee baba, uko tayari kuanza kupiga menyu?
Niko tayari.
Na unawaahidi nini watu ambao wanakutazama ama washikaji zako ambao wao wanakukubali kwamba wewe una uwezo wa kula hata zaidi ya chapati 10?
Wao cha msingi waone tu kazi inapoenda.
Kazi na uko vizuri.
Najua tusongee sana, inabidi tuoneshe vitendo.
Haya, kama sisi wenyewe tunasema tuache maneno tuweke mziki. Jamaa anasema hataka kuongea sana, yeye anataka vitendo. Mzee baba, twenzetu. Wakati mwana anaendelea kupiga msosi, sisi tutapiga story nyingine na wenetu hapa. Harakati zao, maisha yao, mishemishe ya hapa na pale. Niko na mzee baba hapa, inakuwaje?
Shwari kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unakuita nani?
Mimi naitwa Johannes Jovin.
Johannes Jovin. Wewe unafanya mishemishe gani hapa mtaani?
Hapa ni kazi ndogo ndogo za hapa na pale. Si unajua ajira zenyewe ndio hazieleweki. Ndio hivyo tunaunga unga.
Hivi unafikiri ni kwa nini vijana wengi hawapendi kufanya kazi? Mara nyingi wako maskani, yani wakuta nini? Yani muda wa kazi wako maskani, unafikiri kwa nini?
Ni ukosefu wa ajira, sio kwamba kuwepo na kazi wakose kufanya kazi. Wanapenda kufanya kazi ila kazi zenyewe ndio hamna.
Kazi ndio hamna. Sawa. Mshikaji wangu mwingine hapa, mzee baba.
Sogea hivi kidogo nizungumze Uchebe, mikono kama yote, unaambiwa ngumi jiwe, utatulia mwenyewe mzee baba.
Yes.
Inakuwaje?
Good.
Uliniambia mwanzo kwamba wewe bwana ngumi jiwe, mikono inatembea kama yote. Ushawahi kucheza masumbwi?
Zamani sana kidogo.
Zamani sana. Unavyoiangalia game ya masumbwi sasa hivi, kuna kina Dula, kina Toa Kiduku, kina Mwakinyo. Unafikiri wewe ni nani ambaye unatamani kuwa kama yeye?
Mwakinyo kidogo.
Mwakinyo kidogo.
Yeah.
Sio sana. Unafikiri kuwa ungekuwa unafanya mazoezi ungempita Mwakinyo?
Sana tu.
Ha?
Yeah.
Ni kitu gani mtaani kwako ambacho wewe haukipendi? Yaani kinakukera kutoka kwa washikaji wana?
Kwa wana. Wizi wizi hivi.
Wizi wizi.
Yeah.
Kwa hiyo wizi huku upo mzee.
Umejaa huko.
Hivi mwizi ukimkamata huku adhabu yake ni nini? Yaani kabla hajaenda polisi na nini, adhabu yake ni nini?
Tunakata miguu na mikono tu.
Eh?
Tunakata miguu na mikono.
Mwizi akikamatwa maeneo haya, miguu?
Miguu na mikono.
Sasa uone kama umechukua sheria mkononi.
Kwa sababu miguu inatembea, mikono ndo atuchukulia. Kwa ndo tunakata hiyo.
Naona kama kumebaki chapati 8 hivi. Zinapigwa mbili mbili. Zimebaki chapati 4. Eh bana. Hivi macho yako yanaona kama mimi? Hivi unafikiri zimebaki chapati ngapi hapo? Mnamwaminia?
Zinakatika hizo, angalia mwenyewe hapo.
Chapati 4.
Babu.
Unasema?
Akatike katike mjomba. So zinaondoka hizo.
Mnamwaminia.
Angalia mchezo hapo.
Inakuwaje mzee?
Poa dadangu.
Kama kaa.
Fresh.
Hivi hapa panafanya biashara gani?
Hapa bwana wanauza nguruwe. Nguruwe.
Ya.
Ya nguruwe.
Na wewe ni muumini?
Ah, mule mule.
Unaishi humo?
Mia mia kabisa.
Watu hawakuamini.
Ah, niamini hata mimi ndo nilivyo hivi.
Mama watoto anajua kama unatumia.
Anaelewa mwenyewe kama mimi nakulaga mjomba.
Kama ni muumini wewe vipi? Sawa, nyumbani kwako. Nataka uniambie jinsi gani ambavyo unaishi na mke wako. Tunajua maisha ya Uswahilini jinsi ambavyo watu yalivyo, yani jinsi tunavyoishi. Dakika mbili ngumi, dakika mbili hivi. Wewe mara ya mwisho kumpiga mke wako ilikuwa lini?
Ah, mimi bwana kwanza mimi kwanza siku ya kwanza mimi sina mke.
Katika hizo toto zako zote, ipi ambayo isha kukuzingua ukainasa makofi?
Sasa mimi nilivyo, yani wao wanizingui ila mimi ndo nawaacha wao. Kwa hiyo mimi nao wengi.
Wewe unataka kuniambia wewe ni bingwa wa kuacha.
Afu yaani ndo kama hivyo ulivyosema.
Sasa unajivunia na nini mzee? Maana unapata wanawake unawaacha.
Ah, yani kwamba wao mimi wananionga.
Kwamba mzee unaongwa wewe.
Naongwa yani, si unajua?
Nataka kujua una kitu gani special mzee.
Sasa yani hiyo ni siri yangu mimi mwenyewe.
Mpaka sasa hivi una toto wangapi?
Mimi wawili tu.
So wengi kumbe. Mimi nikajua wengi kama 8, 9, 10.
Hamna. Ah.
Mahusiano gani usha kuingia wewe yakawa yani yana vurugu vurugu, yani uelewi, yani unatamani kutoka lakini ndio hivyo.
Bwana kuna mtoto fulani hivi nilimpataga wa Mwanza huko. Si unajua? Kwa hiyo ibidi sana yuko vizuri. Si unajua? Yaani fundi wa kila kitu. Si unajua? Ndio hivyo.
Kwa hiyo ukaona hapo kutoka utoka.
Hapa sasa ndo kwenyewe wacha niishi.
Ushawahi kuwa kwenye mahusiano ukahisi umerogwa? Yaani unaona mimi mbona kama nimerogwa hivi?
Ipo hiyo, kuna mdada fulani nilimpataga ana kabarakuda hapo. Yaani wewe bwana, yaani kila kikupigia simu uko wapi? Njoo, unatoka unakaa shughuli zako unaacha unaenda.
Ah?
Unajua
Kwa hiyo ukahisi umepigwa changa la macho.
ndio hivyo.
Pesa yako ya mwisho kutoka kwa mwanamke shilingi ngapi?
Mimi hata juu ya moja natoa laki.
Ah? Wewe uko vizuri mzee.
Niko vizuri yangu, sasa mimi sina tafuta.
Unaambiaje wanawake wa Instagram wakutafute DM ama nini?
Sasa wale mimi wakitaka nipate, mimi na sehemu zangu waje. Yaani na baa zangu kubwa kubwa.
Kama na ndio unatimba.
Au nikutajie hizo baa?
Ah, hizo ba achana nazo. Kwa hiyo akitaka kupata wewe?
Mimi na baa zangu kubwa kubwa, ukitaka kunipata waje.
Du.
Ndio hivyo.
Yeah, bana jamaa bado anaendelea. Chapati zilizobaki ni 2 mpaka sasa hivi. Hajatumia muda mwingi sana. Kama unavyoendelea kutazama mtazamaji wa Times Digital kupitia Uswazi Macho kwa Macho ambayo imepewa shavu na Vodacom, mtandao super. Wao wanakuambia jimixie bando sasa hivi. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya leli, kisha nenda kwenye menu yao. Mambo ni mengi, unaweza kujimixia bando lolote kuanzia 1250. Wanakuambia kifurushi chako, bei yako, kazi ni kwako, maana yajayo yanafurahisha. Bado mshikaji anaendelea, mkononi ameshika soda. Chapati zimebaki 2, zilikuwa 10. Mimi mwenyewe nastaajabu jamani, msinione hivi, nashangaa. Maana Acha tuendelee kupiga naye story. Mimi sitaki kukusumbua ndugu yangu. Uko vizuri lakini kabisa. Da. Mbona kama jicho jekundu hivi mzee? Piga piga piga. Kazi kazi. Asumbui mtu hapa.
Chaka mchaka.
Kweli. Nakubali. Nakubali. Kazi kazi. Chapati mbili ndo zimebaki. Chapati mbili. Mzee, nikupa chapati ngapi unamaliza?
Mimi mbili tu.
Mbili tu. Mzee, mbona kama unaangusha chama la wana? Kwa hiyo huyu ndo kijana wenu ambao mnamtegemea.
Mbili. Huyo ndo mwalimu wetu yani.
Huyo ndo mwalimu. Teacher kama teacher.
Ndo teacher wetu hapo.
Bwana, mzigo ndo unaisha hivyo. Mzigo ndo unaenda mwisho hivyo. Mzigo ndo unaenda mwisho hivyo. Kazi imeisha kushne. Sema naona kama jamani nimemuonea chapati 10 naona kama ndogo kwake jamani. Mbona hajachukua hata muda mwingi? Mzee umelewa ni?
Hamna, swaga tu.
Angalia umelewa.
Labda uniletee ulanzi. Amwene.
Sio kwa chapati 10. Mzee tunakusubiri wewe umalize bwana. Hamna tatizo. Hamna baya. Kwani shida nini? Hapa kazi tu. Hatari sana. Hatari na nusu.
Hatari lakini salama.
Watu wanamkubali mshikaji kinoma noma. Wenyewe wanasema ndo mwalimu wao. Wewe chapati ngapi unamaliza?
Bwana mimi kwa chapati mimi namaliza chapati 6.
6.
6.
Naondoka.
Naondoka vizuri.
6 sio nyingi sana. Kwa hiyo pia bado kwako ni mwalimu.
Huyo kiufupi kwa mtaani sidhani kama kuna mtu anakula kama huyu jamaa.
Ha?
Ya hapo chapati 10 ugali anaweza akakata kilo 1.5 peke yake. Yaani kiufupi huyo da, yani mwenyewe nampa saluti, sio mtu mzuri mwenyewe.
Sasa kama ugali ni kilo 1.5, brother tufanyie hivi bwana. Mbona kama hajakula kitu? Wanangu, hivi mnapomuona mshikaji kama amekula kitu?
Ameonja.
Tusubiri ya meza afu tuzungumze naye. Mwanangu. Nakuona.
Anaitwa Tom Misosi.
Misosi.
Tom Misosi ndio huyo.
Da.
Naam. Sura mpya miguu ya zamani.
Malizia mzee tupige story.
Troopers. Ndo mimi.
Da. Hatari jamani, hatari. Mtaani kuna watu wanakula bwana. Ila kula pia ni kipaji jamani. Sio kila mtu ana uwezo wa kula kama hivi. Jamaa mnahisi kama ameweka kitu tumboni. Oh, mwanangu vipi?
Safi.
Fresh kabisa. Hebu niambie wakati unakula ulikuwa unajisikiaje?
Da, bwana, kwanza kabla sijala. Kabla sijala kwanza. Kwanza nikavuta picha. Tangu asubuhi nimeamka kwanza nilikuwa sijapata hata kitu tumboni. Tumbo lilikuwa empty. Na baada ya tumbo lilikuwa empty, kitu kilivyoingia kwanza tumboni. Utumbo ule ukasikitika, eti ukasikitika, ukastuka ile. Kwa hiyo yani nimeupa kitu cha ukweli tumbo.
Wewe mwana
Bali yani tumbo ile nalijua liko vipi.
hapo umeshiba ama ndo
Sasa hivi kidogo yani hapo kama kushiba nimeshiba ni kidogo tu.
umeshiba lakini kidogo.
Ni kidogo. Labda ningepata chapati za maji kama 5 au 10 fresh.
Kama ngapi? Kwa hiyo 10 afu uongezee tena ndio ingekuwa at least umeshiba.
Lakini ndio hivyo, unajua.
Kwa hiyo hapo umeshiba ni kidogo.
Hata kama kuna sahani ya ubwabwa iki kama ipo sasa hivi iletwe.
Sani
Ubwabwa ni nyama nyama kidogo.
ile tu unapiga. Oh, wanangu hivi mshikaji mnampa asilimia ngapi? Mimi nimemshindwa bwana.
Kanyama kale ka nyumbani kale ka woo woo.
Kawepo.
Kawepo kwa juu.
Wewe mtu wa nani huko?
Si ndio maana nikakwambia hii miti nyumbani Iringa kule miti hizi napata kinywaji kidogo.
Mwanangu umechangamka kama hujafanya chochote kile.
Tunakuonea nini?
Hamna. Hiyo ndo kama nini, yani kama ingekuwa ligi ndo ligi ya nini,
Daraja la tatu kabisa huko chini.
yani hata ligi kuu bado sijafika. Lakini muona shughuli yake?
Shughuli baba nimeiona. Shughuli nimeiona.
Marhaba.
Hii baada ya kula chapati 10 unaweza ukaingia kwenye mashindano yoyote labda.
Kwa mashindano naweza nikaingia.
Na unaweza kula kiasi gani kutoa chapati 10 ambazo umezifuta ndani ya dakika sijui 10?
Kwa mashindano yakiwepo yakitokea, mimi nipo.
Uko vizuri.
Niko vizuri.
Na una uhakika utashinda. Una mke?
Mke bado sina, ila nina baby baby.
Bibi. Anajua unapigaga hivi, anajua jinsi mambo unakula.
Mke wangu eti mke wangu, demu wangu bado hajajua.
Unamficha.
Sijampa ile, sijamfunulia ile kwamba bwana mimi mtu naogopa asije akanikimbia, si unajua tena.
Wa hivi. Kwa hiyo mke hujamwambia chochote?
Bwana sijamwambia chochote.
Haya, sawa. Nyumbani unakula kiasi gani?
Da, nyumbani bwana mimi kuna siku kwanza nishaye kumaliza mikate miwili ya silesi ile.
Sawa, bwana mshikaji amemaliza chapati 10 ndani ya muda kama dakika 10 hivi, hata dakika 15 hazijafika. Stories zilikuwa nyingi sana maskani, lakini ikumbukwe tu Uswazi Macho kwa Macho inapewa shavu na Vodacom. Wao wanakuambia jimixie bando, mtandao super ambao sasa hivi unakupa kile ambacho wewe unahitaji. Jimixie bando ndo habari ya mjini. Yeah, nyota 149 nyota 01 alama ya leli kajiunge. Wanakuambia kifurushi chako, bei yako, kazi ni kwako. Pia wapo katika swala zima la M-Pesa, mambo yako cha msingi eka bando ili uendelee kuenjoy na vipindi vyetu vya Uswahilini. Times Digital, Uswazi Macho kwa Macho. Mimi jina langu ni KZ Mnyama, KMC Wanda, nilikuwa maeneo ya Tabata. Mshikaji wetu amemaliza chapati 10. Nyuma ya kamera alikuwa Edo, mtu mbaya sana. Mimi sina la ziada. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye page yetu ya YouTube. Usisahau kutufollow kwenye page yetu ya Instagram, tunatumia Times FM TZ. See you next time.